Ambacho naweza kukisema kwako zaidi ya kuendelea kukusisitiza yale yaliyokuwepo ya msingi, na msisitizo wangu mkubwa ni kwenye hela, heshima, pesa. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema wakubwa. Shikamoni maneno tu kama maneno mengine, kama vile mtu akwambia nenda zako, kwenda huko, sitaki kukuona, ni sawa tuna shikamoo, ila hili limewekwa katika upande wa kuionyesha heshima, lakini heshima kuu ni pesa. Kama ambavyo nawaambia hivi vijana, utaweza kuhitaji nguvu zingine zozote zile za kumeza, kula ama kunywa, endapo una hela mfukoni unakuwa na nguvu za kibaba. Bwana, kombe la dunia hili hapa, nafasi ni ya kwako na wewe. Sasa nataka nikuthibitishie mimi kama balozi wako kutoka Tatu Mzuka, mizawadi kede kede. Ni wakati wako wa kucheza kwa wingi sana Tatu Mzuka safari hii, ili uweze kujishindia mizawadi kutoka hapa hapa Tatu Mzuka. Kila Jumamosi 3 usiku nikiwa hapa ITV, mimi namwaga mizawadi miela lundo kutoka Qatar. Hii inaitwa Qatar. Hey, World Cup, kombe la dunia. Sisi tunazo zawadi nyingi sana, na huu ndio msimu wa wewe sasa kupiga mwingi kwa buku lako. Piga tu buku mchana, buku asubuhi, buku jioni, kung'uta niweze kukumwagia zawadi za kombe la dunia. Nafasi na kukaribisha hapa leo hii.
Tuliahidi kukutimizia malengo yako ya kumiliki biashara ya kibabe zaidi hata kabla ya nusu mwaka kufika. Tumetekeleza na bado tunaendelea kutekeleza hadi kumaliza mwaka. Hadi kufikia nusu mwaka, zaidi ya milioni 300 za Mzuka Jackpot zimekwenda kwa Watanzania na zaidi ya milioni 700 zimekwenda kwa Watanzania zaidi ya 300,000 kwenye draw za kila dakika 5. Na tiketi yako hiyo inakupa fursa ya kushinda hadi milioni 50 inayotoka siku ya Jumamosi saa 3 usiku kwenye Mzuka Jackpot hapa hapa ITV. Tuma shilingi 1000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ya wiki hii hapa ilikuwa ni 416. 416. Haijalishi umeitumiaje, ungeandika 146 614, vyovyote vile wewe utakuwa umeipata namba ya bahati ya wiki hii hapa, LCA 9B4. Huyu anaingia kwenye draw hapa na atachagua upande wa nyekundu ama njano, 1 mpaka 3 atachagua namba yake ya bahati.
Halo?
Hello,
Eh,
habari?
salama.
Unaongea na balozi wa Tatu Mzuka. Umepokea simu yangu ukiwa wapi na unaitwa nani? Mimi naitwa Zembwela.
Mimi naitwa Jennifer Katabaro, niko Mwanza.
Ah, Jennifer. Jennifer nani?
Katabaro.
Katabaro.
Ndio.
Mbona jina kama la Kihaya hivi?
Ni kweli.
Jennifer, unachezaga Tatu Mzuka?
Ndio.
Kwanza nataka nijue umri wako.
Nina miaka 34.
Ah, we mtu mzima kabisa, hii inakuhusu miaka 34. Unashughulika na nini Jennifer?
Na nafuga kuku wa mayai.
Ah, leo hii mtaji unaongezeka. Jennifer, nina rangi nyekundu na nina rangi ya njano.
Abe.
Wewe rangi yako ya bahati ni ipi katika hizi?
Ndio. Rangi yangu ya bahati ni njano.
Njano. Sasa kwenye njano hapa nina namba 1, 2 na 3.
Ndio.
Jennifer, mtoto wa Katabaro, namba yako ya bahati ni ipi mama?
Ndio. Namba yangu ya bahati ni 1.
1. Namba 1 ndio namba yako ya bahati Jennifer.
Ndio. Ndio.
Saa hizi unafanya nini?
Sasa hivi niko hapa najisomea somea kitabu.
Kitabu gani?
Kitabu cha nanilii cha dini.
Cha dini.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amekuona leo baada ya wewe kuweza kumweka karibu. Jennifer, napenda nikutangazie wewe ni mshindi kutoka Tatu Mzuka.
Asante.
Unajua umejishindia kiasi gani?
Sijui.
Jennifer,
Ndio.
umeshinda pesa taslim shilingi Jennifer 3,000,000.
Wow.
Jenifa,
Ndio.
umeshinda shilingi milioni 3.
Asante sana.
Hivi kwa Kihaya asante sana unasemaje?
Unasema?
Kwa Kihaya asante sana unasemaje?
Wakola mno.
Wakula mno.
Eh.
Jenifa ameshinda shilingi milioni 3 kutoka Tatu Mzuka. Endelea kucheza Tatu Mzuka, waambie na wengine fedha ninazo nyingi sana. Mimi naitwa balozi wa Tatu Mzuka Zembwela, na fedha hizi zitakufikia kama ambavyo tulivyokupigia simu. Usikubali kupokea simu yoyote na kuhitaji wewe utume pesa ili uweze kufikiwa na pesa zako. Sisi tutahakikisha zimekufikia katika utaratibu mzuri kabisa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana Jenifa, endelea kucheza Tatu Mzuka.
Asante.
Huyo Jenifa mshindi wangu kutoka Mwanza akiwa na furaha kweli kweli. Yeye ni mfuga kuku na miaka yake 30 plus na amejishindia pesa taslimu shilingi milioni 3 kwenye upande huu hapa wa rangi ya njano. Upande unaobakiwa nao ni rangi nyekundu na namba 1, 2 mpaka 3. Mwenye tiketi namba EG8BY naye nampigia simu aingia kwenye draw yangu, achague namba, rangi ni nyekundu.
Halo.
Habari bwana,
Safi.
unaitwa nani na umepokea simu yangu ukiwa wapi?
Naitwa Anthony, naitwa Sara Douglas Mgina.
Ngoja kwanza. Mimi naitwa Zembwela. Wewe mbona kigugumizi kwenye jina lako?
Na?
Mbona una kigugumizi kwenye jina lako?
Hamna. Line aliyesajili anaitwa Sara Douglas Mgina.
Unaitwa?
Aliyesajili line anaitwa Sara Douglas Mgina, ila anatumia mimi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Mgina.
Anthony Mgina.
Ndio.
Sasa sauti ya kiume wewe unaitwa Sara bwana. Ndio nyewe mkienda kwenye miamala mnaita tabu. Mtu umetuma hela, umetoa hela unaitwa nani? Anthony Mgina. Sio wewe. Huku aliotoa hela Sara, unaanza kulia. Anthony.
Naam.
Unachezaga Tatu Mzuka?
Nimecheza. Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 19.
Unashughulika na nini?
Na kulima.
Unalima nini?
Tunalima viazi, mahindi vingi.
Na rangi nyekundu ndio iliyobakia Anthony. Na namba ninazo 1, 2 mpaka 3. Namba yako ya bahati kwenye hizi namba 3 ni ipi?
Namba yangu
Na rangi nyekundu ndio iliyobakia. Nina namba 1, 2, 3. Namba yako ya bahati katika namba hizi 3 ni ipi?
2.
2 eh? Hey. Anthony,
Naam.
umeshinda miela.
Ndio.
Umejishindia pesa taslimu shilingi milioni 2 Anthony.
Asante.
Ha?
Asante.
Haya. Ha?
Halo. Asante. Mbona message sijaiona?
Wewe mimi ndio nakwambia umejishindia shilingi milioni 2. Alafu unaitikia kama unazo. Unazo ni?
Sina. Sijawahi kushika hiyo hela unayonitajia blaza.
Sasa ndio umeishika. Usipokee simu yoyote kutoka kwa mtu yoyote akikwambia utume hela ili utumie hela hizi. Kama nilivyokupigia leo hivi simu, ndivyo hivyo hivyo nitakapokupigia kukuelekeza namna gani hela zako utazipata. Sawa sawa?
Haya haya, asante.
Ila asikwambie mtu umtumie hela ili nikutumie hizi hela, sawa?
Sawa.
Kuwa na akili hapo kidogo.
Haya haya.
Haya. Mkulima huyo Anthony. Naelewa. Naelewa sana. Mimi nimekwambia Tatu Mzuka inanipa fursa ya kukupa pesa kadri vile ambavyo inavyowezekana, na ni kwa sababu tu wewe umejaribu kucheza na umecheza Tatu Mzuka. Hapa utoki kapa, tofauti kabisa na michezo yote. Ukicheza Tatu Mzuka lazima uibuke. Hamna ajuaye mwenye shamba. Hivyo ndivyo ambavyo nataka nikwambie. Ninao washindi wangu wawili hapa bonus ambao kila mmoja anajishindia shilingi 500,000 taslim. Na wa kwanza ni Ibrahim Jumbe, yeye amejishindia shilingi 500,000, na Nathanaeli Karao, na yeye amejishindia shilingi 500,000. Endelea kucheza Tatu Mzuka, upige mwingi. Nimekwambia huu ni mwezi wa kombe la dunia, na mimi hapa Tatu Mzuka amenipa jeuri ya kumwaga zawadi kede kede. Hela ninazo na jedwali langu hili hapa, kama ambavyo ilivyokuwa ada. Endapo ingechaguliwa hapa namba 3 na mkulima angeweza kujishindia shilingi milioni 5, lakini mkulima pia angeweza kuchagua namba 1, angeweza kujishindia shilingi milioni 10. Mfuga kuku dada yangu ambaye alikuwa anasoma kitabu cha Injili angeweza kujishindia shilingi milioni 50 kama angechagua namba 2, lakini namba 3 hapa angeweza kujishindia shilingi milioni 1. Hili kombe la dunia na hii ndio Tatu Mzuka, zawadi kama zote. Babu Zembwela.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.